Njema ilotimilia walikuwa watukufu tena ni waaminifu.
سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. اللهم صل على محمد. كل يوم عاشوراء وكل أرض كربلاء. Kila siku ni Ashura na kila ardhi ni Karbala. Ashura ni tarehe 10 ya Mfungone na Karbala ni ardhi iliyoko Iraq. Siku hii ya tarehe 10 katika maeneo ya Karbala kulitokea yaliyotokea ambayo mwisho yakasababisha kuuawa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imam al-Hussein, yeye na watu wa nyumbani kwake na ashabi zake. Katika siku hii ya leo tuna ujumbe gani wa Imam Hussein? Tuna ujumbe gani wa Karbala? Ujumbe wetu wa leo tunaopata kutoka kwa Imam Hussein ni kitu kinachoitwa as-sumud, ukakamavu, ujasiri, kubakia katika msimamo, kubakia katika haki, kubakia katika misingi ambayo ameamini mpaka akhiru lahdhatin min hayati, mpaka mwisho wa maisha yake. Imam Hussein atufundisha sisi kwamba katika dunia hii ya mapambano, katika dunia hii ya mivutano, anayeshinda kihakika na anayefaulu kihakika ni ule ambaye atabaki kushikana na anayoamini na hatakuwa tayari kutanazal, kucompromise mpaka tone la mwisho la damu yake. Imam Hussein atufundisha kwamba Uislamu ni kujitolea muhanga, Uislamu ni subra, Uislamu ni ukakamavu, Uislamu ni ujasiri. Lakini kujitolea, ukakamavu, ujasiri uwe ni kwa ajili ya kulinda ubinadamu, uwe ni kwa ajili ya kulinda haki, uwe ni kwa ajili ya kusimamisha uadilifu, uwe ni kwa ajili ya kujenga utu wa mwanadamu. Zita zilizokuwepo Karbala zilikuwa ni zita baina ya haki na batil, Zilikuwa ni zita baina ya ubinadamu na unyama, zilikuwa ni zita baina ya unyanyasaji na ukombozi, zilikuwa ni zita baina ya uadilifu na udhalimu. Na Imam Hussein aliweza kutoa darasa kwa ulimwengu wa kibinadamu, sio ulimwengu wa Kishia, sio ulimwengu wa Kiislamu, bali kwa kila mwanadamu anayejali ubinadamu wake, kwa kila mwanadamu anayejali utu wake, ni lazima amtambue Imam Hussein, na ni lazima amfanye Imam Hussein ni kielelezo kwake, na ni lazima amfanye au aifanye Karbala na Ashura ndiyo madrasa ya kutupa mafundisho katika kujenga ubinadamu wetu. Naam, Karbala ilikuwa na damu, Karbala ilikuwa na zifo, Karbala ilikuwa na mateso. Lakini angalia na upande mwingine, Karbala ilikuwa na wanadamu. Kulikuwa na gurupu lilokosa ubinadamu wake, lakini kulikuwa na kikundi kichache kiloweza kuonesha katika ulimwengu kwamba ubinadamu bado upo, kwamba utu bado upo, kwamba maadili aliyoyajenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam bado yapo. Na ndipo mwenyewe aliponena, ala tarawna ila alhaqi la yu'malu bih wa ila albatili la yutanaha an. Hamuioni nyinyi haki haitekelezwi tena? Hamuioni nyinyi batili haiepukwi tena? Tutaishi vipi ikiwa hakuna haki? Tutaishi vipi ikiwa hakuna ubinadamu? Na ndipo alipotagua ndia hii akanena, inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a dhalimina illa barama. Alinena, mimi kuishi maisha ya unyonge, kuishi maisha ya udhalilifu, kuishi maisha ya kupokonywa haki zangu, sioni maisha hayo isipokuwa ni utovu, na mauti ndiyo raha kwangu. Kwa hivyo akatuwekea sisi ndia ya kujitolea muhanga, njia ya kujitetea, na usijali hisabu yako, usijali mko wangapi, usijali yatatakuwa miaka mingapi kuleta matokeo. Thaura ya Karbala kwa zipimo za kibinadamu ilipomalizika, ilipoonekana Imam Hussein ameshindwa, Imam Hussein ameuawa, watu wake wote wameuawa, lakini utendakazi wa thaura ile ulidhihiri baada ya miaka. Leo tizameni ulimwengu, mamilioni ya watu wamejitokeza katika kila pembe ya dunia, katika kila pembe ya ardhi, katika kila taifa, katika kila kabila, katika kila dini, katika kila madhahabi, watu wote wamlingania wakimwambia labbaika ya Hussein. Aina Muawiya? Aina Yazid ibn Muawiya? Aina Umar ibn Saad? Aina Ubaidullah ibn Ziyad? Aina Shimir ibn Dhiljawshan? Aina, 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 endelea, wako wapi? Lakini leo majina yanayotembea kwenye zitwa zetu ni ya Hussein, ya Abul Fadl al-Abbas, ya Zainab al-Kubra, ya Sukaina bint al-Hussein, ya Ruqayya, ya Umm al-Kulthum, ya mpaka ya Ali al-Akbar, ayuha al-Qasim ibn al-Hasan. Majina yanayotembea katika dunia hii ni abnau Rasulillah wa ahfadu Rasulillah wa banatu Rasulillah, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu katika ubinadamu, ndugu zangu katika dini, ndugu zangu katika madhhab, sauti ya Imam Hussein ni sauti imedhaminiwa kubaki na mbingu. Sauti ya Imam Hussein ni sauti itabaki, itasambaa, itaenea. Shaa man shaa wa aba man aba. Hakuna atakayekuweza kuizima sauti ya Imam Hussein. Na lau ingewezekana kuzimwa, basi ingezimwa Karbala baada ya kuuawa. Baada ya Karbala, atakayekuzimika ni kila atakayekuizima sauti ya Imam Hussein. Na iangalieni tarikhi ya hapa na ya yana na ya juzi na miaka alfu, walozimika wote ni wale walosimama kuizima nani? Sauti ya Imam Hussein. Wa hadha Hussein ibn Ali, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Wasikie walioko karibu na walioko mbali na walioko makaburini, labbaika ya Hussein, labbaik ya Zainab, labbaik ya Fatima az-Zahra, labbaik ya Sukaina, labbaik ya Ruqayya, labbaik ya Muslim ibn Aqil, labbaik ya Ali al-Akbar, labbaik ya Shi'at al-Husayn, ya Ansar al-Husayn, السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أنصار الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى شيعة الحسين ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين. Sasa tutapiga matam ya Abi Abdullah al-Hussein na usia na nasihi ndia katikati hapa, wanawake kando na wanaume kando. Tulinde heshima ya ambaye aliyetukusanya hapa. Lilomtoa yeye ni kulinda maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.